Lakini kikweli namchukia udada, simpendi. Sijui hata nifanye nini. Nimejaribu kumpa sumu, nimejaribu kufanya kila kitu, lakini bado huyu anakuja. Dada simpendi kama mchawi. Kikweli simpendi. Mbona amekuja kwenye familia yangu?
Nakuona maza mjengo unafanya usafi.
Ndiyo, japokuwa mchawi wangu hanipi raha,
Unavyotegemea mchawi alikuja hapa kukupa raha?
hata kama hanipi raha, lakini simuogopi.
Huwa anapenda kushindana na mtu ambaye hajui anashindana na nani. Kwa hiyo plan 1 imefeli. Na kuhakikishia plan 2 hutofaulu. Yaani hata kusubutu hutosubutu.
Usichokijua hiki ni kisu na mpini mimi ndo niloushika. Jadhari.
Huwa sitishiki na watu kama wewe, mtu ambaye hajasoma. Maisha darasa la 3. Najua wazi wewe katika mapenzi ya Sam ulijiingiza tu, ila mimi ndio mwanamke ambaye anamhitaji.
Ni kweli sijasoma, lakini Sam hajanipendea elimu. Alichonipendea ndio maana akanioa. Wewe umesoma, umeweza madigrii, mbona hujaolewa?
Sio kwamba sijaolewa, ila sijaolewa na mtu ninayemhitaji.
Nimzungumzia hapa ni Sam.
Na kama alikuwa anahitaji Sam, hapa saizi nisingekuwepo. Angekuacha uenjoy. Lakini jiulize kwa nini hawezi kunitoa? Kwa hiyo nachokwambia, sishindani na mtu asiyejielewa. Kaa chini utafakari, na ungekuwa una akili timamu, wewe hapo ungetoka mwenyewe, kwa sababu kama Sam anakuhitaji, mimi kwako ni kero, angenitoa. Lakini mpaka sasa nipo na enjoy, nafanya anavyojisikia.
Jidanganye, hapa ni kwangu na utaondoka.
Nachokwambia kwamba jiandae. Huu ni wakati wako. Lile geti utaondoka wewe na huyo mwenzio. Kwa hiyo nilikuja kupa taarifa tu. Kwa hiyo
Jidanganye, piga bendi hiyo hiyo,
na hii nyumba fanya usafi sana afu utaiacha.
piga bendi hiyo hiyo.
Mwizi, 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 mwizi. Walai angeatimba.
Nilikuwa sijalala hapa.
Sikiza, nakuomba, nikakuomba ukanisaidie kuua panya chumbani kwangu. Kuna panya namuogopa.
Tena mama boss lady usiku huu.
Kuna panya namuogopa.
Panya
Ukanisaidie kumuua chumbani kwangu.
yuko sehemu gani? Panya chumbani kwako. Na chumbani bosi si yupo?
Kama ningekuwa mimi ningekufuata. Hayupo.
Huyo panya aliyekuwepo chumbani kwako na bosi kama yupo itakuwa tabu.
Hayupo panya baba. Hayupo. Kama ningekuwa mimi nisingekufuata. Hayupo, namuogopa. Twende basi nikamuue.
Inabidi nichukue fimbo ili tuweze kumpiga huyo panya.
Fimbo ipo kule kule.
Sawa. Tangulia nikamuone huyo panya.
Twende, mimi namuogopa sasa.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa pale.
Mama bosi, huyo panya yuko wapi?
Mimi namuogopa, panya muangalie.
Sasa mbona simuoni hapa panya? Sasa sikia. Niletee fimbo ili niweze kumpiga huyo panya. Mama bosi, panya simuoni. Naomba uniletee fimbo nimpige huyo panya.
Kuna panya unayemzania. Panya niliyekuitia anakimbia.
Hapana, siwezi. Hapana mama bosi, siwezi.
Acha kuwa mjinga. Wewe ni mwanaume.
Hapana, siwezi fanya hivyo.
Kuwa kama mwanaume na wewe.
Hapana mama bosi. Mazingira hayaruhusu, naogopa.
Mazingira? Mazingira kitu gani?
Hapana, siwezi fanya hivyo.
Natoka. Toka!
Mama, funga mlango. Kuna shida?
Nenda kaoge.
Kwani nimekuwaje?
Sio umekuwaje? Najua unapotoka, najua unachokifanya. Nenda kaoge na mimi nataka. Ukae na kujua kwa mimi pia ninajisikia.
Natoka wapi mama, mbona unakuwa hivyo?
Sitaki kujua natoka wapi na wewe unajua natoka wapi. Nakuomba nenda kaoge.
Ngoja basi niingie kwanza ndani.
Nenda kaoge.
Sawa, basi kae.
Bida bida. Mambo.
Sawa.
Nakuona umetulia, nikuletea chai.
Ah. Asante.
Lakini bida bida. Unajua wewe ni mwanaume.
Hupaswi kuwa mwoga kiasi hicho.
Ni kweli, lakini sio kwa mke wa mtu.
Tatizo lako hauna maamuzi ya haraka. Jifunze kuwa sharp basi.
Sawa. Kwa tukio lilotokea jana, hii itatokea ngumu kwangu.
Unasemaje?
Kwa tukio lilotokea jana, leo kuja itakuwa ngumu kwangu.
Sasa amua moja: kufungwa na kesi ya kunibaka au kukubali kulala na mimi.
Labda ukitaka hili, labda iwe nje ya hapa.
Tunafanya hapa na huko pote tutaenda,
Hapana bosi. Ikiwa nje ya tofauti na eneo hili hapa, hapo nitakubali, lakini tofauti na hili itakuwa ngumu kwangu.
lakini kwanza uje leo usiku.
Hapana, hii itakuwa ngumu kwangu.
Sasa kubali kulala na mimi au kuacha kazi.